Tumekutana na Mama Mobetto. Mama Mobetto ni Hamisa Mobetto, ni mrembo ambaye mwenye mashabiki wengi sana kwenye mitandao, nje ya mitandao. Mama Mobetto, mambo vipi?
Safi, mzima.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Umependeza sana.
Asante.
Kumbe nawe ni shabiki wa muziki wa dansi.
Napenda nyimbo za Kongo, ila hawa majirani zangu Charlotte na mume wake ndo wameniinvite. Kwa tukaja mvua na nini ndo tuko hapa mpaka sasa hizi.
Labda unaweza kuambia mashabiki umefika saa ngapi hapa katika ukumbi wa Escape One?
Sasa hivi ni kama saa 3 imepita tangu tufike.
Kwa hiyo mida saa 4.
Yeah, mida saa 4 hivi, kama saa 3:30, saa 3:30, saa 4.
Mpaka saa hizi masaa 3, labda show bado haijaanza kama hivi unavyoona mvua. Ni nini ambacho labda umeboreka au nini ambacho unataka kuzungumzia kuhusiana na swala la mvua?
No, sijaboreka kwa sababu hawa ambao wameniinvite ni kama ndugu zake na Werrason. Huwa wanawasiliana naye, wanajua kama baada ya muda ata perform, so niko sawa tu. Nasubiria show. Subiria show.
Labda Werrason akiamua kutumbuiza labda wiki ijayo, je, uko tayari kuendelea kuhudhuria tena au utakuwa bado umeingia na ile wasiwasi kwamba labda tena mvua itakuwepo au labda anaweza akawa ameondoka tena?
Mwezi huu wa 4 ni mwezi wa mvua. Hata leo ilikuwa birthday ya mjukuu wangu, kuna party nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ilikuwa ni mvua kuanzia asubuhi, party ilikuwa nyumbani, lakini wageni walikuwepo na sherehe ikaenda vizuri ikaisha. Kwa hiyo yani mwezi huu kama unafanya party yoyote, tegemea mvua na vitu kama hivi hapa.
Tukiachana na mbali ya muziki na dansi na mbali ya hapa Escape One, Mama Mobetto, wewe ni mama ambaye unajiheshimu, upendi sana kujibizana kwenye masuala ya mitandao. Labda hivi unaweza kutoa siri yako ni nini haswa? Hata ukitukana lakini unakuwa kimya sana. Ni nini labda uoga siri yako?
Ndio nilivyofundishwa kwetu Musoma. Si kwetu waga hatunaga maneno maneno, kwetu waga ni ngumi ngumi. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu nishakuwa siwezi ngumi na nini, bora ninyamaze tu. Nyamaza, nikaona hiyo ni kitu kizuri, nyamaza.
Labda ukiambiwa mzungumzie mamake Diamond, unamzungumzia nini?
Mama Diamond ni mtu mzuri. Tumeshachanganya damu, Hamisa amezaa nao, ni familia tayari.
Watu wanasema kwamba mna bifu kubwa sana. Ni kweli?
Jamani, kwanza imekujaje? No, hatuwezi kuwa na bifu. Hatuwezi kuwa na bifu. Labda bifu la Dylan, kuchangia mume mimi na Dylan. Hamna lingine.
Tukiachana na hilo, kuna tetesi ambazo zilikuwa zinatoka mitandaoni kwamba labda mmechangia mwanaume mmoja. Wewe nifafanue zaidi, unasemaje hilo? Mmechangia mwanaume na mama Diamond, watu wanazungumza sana.
Hata mimi naona nao hatujawahi, hatuwezi. Mimi na mama yake Diamond tunaongea. Tunaongea kila siku. Hamna kitu kama hicho. Haya mambo ya mitandao yapo na yataendelea kuwepo, yatakuwepo siku zote. Hatuna tatizo, hatuna bifu. Kitu kama hicho hakijawahi kutokea, ni maneno ya watu tu.
Labda nikuulize, labda unajisikiaje labda mama Diamond kutoka kumposti mtoto ya Dylan, mtoto wa nani wa Hamisa? Maana mara nyingi sana Tifa na wengine. Unajisikiaje?
Si ni mjukuu wake, ni maamuzi yake kumposti au kutokumposti. Ni mjukuu wake, atakuwa mjukuu wake maisha yote. Kwa hiyo ni uamuzi wake, time will tell. Siku akijisikia atamposti sababu ni mjukuu wake.